Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia Mheshimiwa Nape Nnauye amefanya ziara ya kikazi katika makampuni ya mawasiliano nchini Tigo, Vodacom pamoja na Airtel, ambapo amejionea jinsi makampuni hayo yanavyofanya kazi, lakini pia kufahamu changamoto zinazowakabili.
Tumekuwa na ziara ya kutembelea watoa huduma za simu, baadhi ya makampuni ambayo yanatoa huduma za simu hapa nchini, na mtagundua kwamba ni wadau ambao wanasimamiwa na wizara yangu. Kwa nini tumekwenda? Kwanza ni wadau muhimu. Inakadiriwa kufikia karibia laini za simu milioni 54, 55 inakwenda. Sasa kwa nchi yenye watu karibia milioni 60 70, ukikuta zaidi ya laini milioni 55, manake hawa watu wanagusa watu wengi sana. Lakini ukiangalia mchango wao katika sekta, mchango wa sekta katika uchumi wa nchi yetu, wamewekeza kwa fedha nyingi, mmeona, lakini wanalipa kodi fedha nyingi sana, wanaajiri Watanzania wengi sana na wengi ni vijana. Lakini pia huduma zao zinasaidia huduma zingine, ulipaji wa fedha, ukusanyaji wa kodi na mambo mengine mengi sana. Kwa hiyo mchango wao katika jamii yetu ni mkubwa sana. Nikadhani muhimu kwenda kuwatembelea na kuwasikiliza. Tukasema tuitoe serikali ofisini, tuende tuwaone, tuwasikilize, tuone shughuli zao, wapi wanakwama, wapi tuwasaidie kama serikali. Kwa hiyo lengo hasa lilikuwa ni hilo, na ujumbe wetu kwao, na huu ni ujumbe kwa wawekezaji wote, kwamba serikali ya Rais Samia, serikali ya awamu ya 6 imekusudia kutengeneza mazingira mazuri ili wawekezaji waliopo waongeze mitaji yao, wawekeze zaidi, lakini na wengine tutafute na wawekezaji wengine. Tukiwa na wawekezaji wengi itabadilisha hali ya uchumi wa nchi yetu, itaongeza utoaji wa huduma. Lakini mnakumbuka serikali ya awamu ya 6 imekusudia kuipeleka Tanzania kidigitali. Wadau hawa ni wadau wa muhimu katika kulitimiza kusudio hilo. Tungetamani tushirikiane nao. Kwa hiyo ujumbe wetu kwao ilikuwa ni kuhakikishia msimamo wa serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Samia kwamba tuko tayari kutengeneza mazingira mazuri, mazingira ya kushirikiana pamoja, mazingira wezeshi yatakayowasaidia hata kama ni kupitia upya sheria zetu, sera zetu, taratibu zetu, namna tunavyofanya nao kazi, ili mwisho wa siku serikali itimize wajibu wake wa kutengeneza mazingira mazuri kwa wawekezaji kuwekeza ili huduma mbalimbali zitolewe. Sasa katika hili pia tulikuwa na concern, tulikuwa na malalamiko kutoka kwa watumiaji wa mitandao. Kumekuwa na lalamiko kubwa la ubora wa huduma, kwamba unaweza ukapiga simu ikakatika, ukapiga simu haipatikani wakati unaiona ipo. Hili tumezungumza nao. Moja, kuna tatizo katika pengine watu ni wengi kuliko uwekezaji uliowekezwa. Ndio maana tukadhani vizuri tukaboresha mazingira, wawekeze zaidi, waboreshe miundombinu yao ili huduma ipatikane muda wote, na tumekubaliana nao. Ziko hatua ambazo TCRA wamekuwa wakizichukua katika kusimamia na kufuatilia ubora wa huduma inayotolewa. Wito wangu kwa TCRA waongeze kasi katika kukamilisha taratibu mbalimbali za ufuatiliaji na kuhakikisha kwamba wanafuatilia huduma bila kusubiri malalamiko. Wawe na uhakika wa kujua mahali fulani kuna shida, wachukue hatua, warekebishe ili Watanzania wapate huduma inayotakiwa. Yako maeneo mengi, lakini mojawapo ni hili eneo la kuboresha mazingira ya uwekezaji, kwamba wao nao ni wawekezaji wangetaka wapate faida. Tuone namna ambavyo tutaboresha mazingira ili wanapofanya operation zao wapate fedha ya kuja kuwekeza zaidi. Hili ni eneo mojawapo. Lakini la pili, kuna namna ya tunavyofanya nao kazi. Unajua, kwa muda pamekuwa na mazingira kama vile regulator ni polisi anawasimamia. Tunataka tutengeneze mazingira ambayo yataruhusu More engagement, mazungumzo, kwa sababu ni wadau katika sekta. Tusingetamani kwamba tuwe na mahusiano ambayo yanawafanya wao muda wote wanajitetea, yanatufanya sisi muda wote tunawasukuma. Tunataka tuboreshe mahusiano, na ndio maana kama mmeona kwa muda mrefu wamekuwa wao ndio wanakuja ofisini kwetu. Mimi nimeamua kutoka mwenyewe ambaye naongoza sekta kuwafuata ofisini kwao. Ni matumaini yangu kwamba regulators nao watatoka maofisini kwao, watawafuata kule walipo ili tuboreshe mazingira. Nadhani haya yakirekebishwa, malalamiko mengi yatakuwa yametatuliwa ndani ya haya mambo machache. Kwa sababu sisi tuko upande mmoja, lakini upande wa pili wako watoa huduma, alafu upande mkubwa zaidi wako hao ambao wanazitumia huduma. Yale mambo ambayo watumiaji wa huduma hawayataki kutoka kwa mtoa huduma, si vizuri kuendelea nayo. Kwa hiyo cha kufanya kikubwa ni kupitia tuone ni yapi, nani anataka nini. Tumpe mtumiaji wa huduma inayotolewa huduma ambayo inamfanya afurahi na apende kuitumia huduma yetu.